Umeshikwa brasa, nakueleza, unahitaji mtu mwenye uwezo wa kukusogeza. Kaka, toka hapa. Kwa lazima upate mtu atakayekutoa kwenye utumwa. Wewe una utumwa, watu wanaroga kaka. Si tulikuwa huko kwa ibilisi, tunajua. Nimemsujudia shetani kabla ya Mungu. Inachukuliwa hela yako hii, linatafutwa kaburi la kale, kaburi la mtu mzima, linatafutwa kaburi la mtu mzima, yanachukuliwa majina yako, inatafutwa nguo yako, chochote kile, wanafunga na sanda, wanaenda pale na dawa dawa, wanaongeza mle, wanaweka pale juu ya kaburi, wanachimba, wanasema kama ili kaburi lilivyo la kale, ndiyo ile kampuni isaulike, ndiyo lile duka lisaulike, ndio ile ndoa isaulike, ndio wale watoto wake wasaulike. Na wazazi mko hapa, mtoto wako hajulikani shule, mpaka walimu wanashangaa, anasoma hapa huyu, anaitwa nani? Wasema hebu lete daftari la wanafunzi. Yaani hajulikani kama yuko shule, anafukiwa kwenye kaburi la kale. Lazima upate mtu mwenye neema ya kujua haya mambo. Unataka kuanzisha kampuni hivi hivi wewe? Unataka kuanzisha duka hivi hivi? Unataka kufanikiwa hivi hivi? Huwezi kufanikiwa hivi hivi. Mpo kwenye mashindano, wanakuangusha, wanaangalia namna ya kukuzuia, kwa sababu wameona idea yako, wameona maono yako, wameona huyu atafika mbali, tufanyeje ili tuweze kumwangusha? Ndo wanazuia maono ulionayo, ndo wanapambana na wewe usiku na mchana, wanakutafutia kaburi la kale, wanasema ta ni msichana mzuri kweli, lakini tutaona kama ataolewa. Ta kila mtu hakuoni, unajipitisha style zote, unatembea ili uonekane. Wanasema huyu bibi naye mbona hakui huyu? Wanakuona bibi. Naishi kwenye utumwa, wanafurahia maisha unayoishi. Wanafurahia wewe kupanga miaka nenda miaka rudi. Wanafurahia watoto wako namna ambavyo hawaelewi shuleni, namna ambavyo watoto wako hawaendi shule, namna ambavyo watoto wako hakuna ada, namna ambavyo watoto wako wanaishi maisha magumu. Wanakuangalia. Kuna wakati mpaka wanakuencourage, wanakuambia mama usilie, baba usilie. Yani mpaka mateso yako na wao wanayavaa. Sio sawa. Wanafurahi kukufanya kuwa mtumwa. Lazima upate mtu mwenye neema ya kukutoa kwenye huo utumwa. Na Mungu haji kwako, anamtafuta mtu kwa ajili yako. Ndio maana uliponiangalia, uliponiona, kuna kitu moyoni nilikwambia ya ngoja, yani kuna kitu unaona inamtafuta huyu mtu. Sawa, ukisoma kwenye comment kuna watu wanaongea pumba hapa, lakini ukinisikiliza sasa, mbona roho yangu inaniambia nimtafute huyu? Ndio maana umesafiri kutoka Kongo, umesafiri kutoka Kenya, umetoka mkoani, sio Mbeya, sio Mwanza, whatever, umekuja hapa, haujaja bure. Huyo Mungu aliyekuongoza kukanyaga hapa, aya.